Kwa majina naitwa David Daniel Mwasimba, ndiye mkurugenzi au mwasisi wa taasisi ya Nishike Mkono Nitabasamu. Taasisi ya Nishike Mkono Nitabasamu ni taasisi ambayo ilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Hii madhumuni na lengo la kuanzisha taasisi hii ya Nishike Mkono Nitabasamu ni kwa ajili ya kusaidia wahitaji na kusaidiana sisi kwa sisi. Pili, kusaidia kupata taulo za kike mashuleni. Pili, na kusaidia kutokomeza au kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Nishike Mkono Tabasamu imejipambanua katika sehemu mbalimbali, inasaidia watu pia inajisaidia wenyewe kwa wenyewe wanachama wake. Tumeweza kwenda kusaidia watu baadhi ya matukio. Tulikwenda hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma tukatoa mahitaji. Tukaenda Mbozi Mission kwa watoto yatima tulitoa mahitaji. Tulienda gerezani katika wilaya ya Kyela tulitoa mahitaji. Tulikwenda kumgusa mmoja mmoja katika mji wa Chipaka tukamgusa kila raia mmoja mmoja kwa kutoa mahitaji. Pia tumeweza kuwagusa watu wa aina mbalimbali. Tumekwenda Mpemba, tumeenda kuwagusa jamii ya mmoja mmoja, watu wenye ulemavu tumeenda kusaidia kutoa mahitaji. Hivyo Nishike Mkono Tabasamu ni taasisi ambayo inajihusisha na hayo mambo ambayo tumeeleza hapo mwanzo. Pili, Nishike Mkono Tabasamu haichangamani na dini yoyote au siasa au masuala ya mpira. Kutokana na msukumo ambao tumeupata sisi kusaidia jamii, kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina watu na watu ni sisi. Tukaona ni vyema tuungane na serikali yetu tuweze kuisaidia juu ya hili swala, kwa sababu msukumo wetu ni kupata, kwa sababu kuna wananchi au kuna Watanzania ambao wapo hivyo vitu vinawakuta, hata serikali kuna wakati haviwasikii. Lakini Nishike Mkono Tabasamu tumeona tuweze kusaidia serikali juu ya hili, kwamba itapokuwa inatokea tukio serikali inaweza takaiambia au ikaona kwamba kuna uhitaji huku. Sisi hii kwanza sio kikundi, hii ni taasisi. Na ndio maana taasisi hii ina nyanja kama nne. Utofauti wetu kwamba hivyo vingine ni vikundi, sisi ni taasisi. Ndio maana tuna nyanja nne. Kuna nyanja ya kwanza ya kupinga ukatili wa kijinsia, kikundi hakipingagi ukatili wa kijinsia, ila taasisi inapinga. Cha pili, tunaweza kusaidia watoto wa kike kupata taulo za kike. Cha tatu, inasaidia sisi kusaidiana. Cha nne ni kusaidia jamii zenye uhitaji zaidi. Lengo ya kikao cha leo ilikuwa ni kupokea baadhi ya wanachama ambao walikuja kujiunga na taasisi hii. Pili, na kupanga mipango ya 2025 toka mwezi huu hadi Disemba, kwa sababu mwaka huu tuna ziara mbili ambazo tunaenda kuzifanya katika Tanzania. Sisi tumejikita karibu Tanzania nzima, sio sehemu moja ambayo ni Tunduma. Tuna ziara ya mwezi wa 4, tunakwenda kumtoa mama ambaye ana familia yenye ulemavu ya watoto watatu wanaokwenda kuishi sehemu moja ambayo ni chumba na sebule. Sisi kama Nishike Mkono Tabasamu tumezamilia au tumepanga kwenda kumtoa mama pale alipo kwa kichache ambacho tunacho. Wito wangu au neno langu kwa jamii ambayo inanitazama, napenda niambie kwamba jamii ya Tanzania tuwe na moyo wa kutoa kwa kichache ambacho tunacho, kwa sababu jamii hii kuna watu wametuzunguka wa aina mbalimbali. Kuna watu leo hii wapo Tanzania hii wana vitu ndani, ana nguo, ana viatu, ana chakula. Tunaomba asitupe. Kama ana nguo asichome, kama ana viatu asitupe, kama ana chakula asitupe. Kuna watu ambao wana uhitaji wa hiyo vitu. Kwa hivyo kama una vitu vyote hivyo unaweza kuwasiliana na Nishike Mkono Tabasamu, tukaja tukachukua kwenda kupeleka kwa watoto au kwenye jamii ambazo zina uhitaji.
Asante ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Yasini Gawaza, ni katibu mkuu katika umoja huu wa Nishike Mkono Nitabasamu uliopo hapa Tunduma. Lengo na dhumuni kusaidia wahitaji mbalimbali ambayo hawajiwezi, wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini pia tunasaidia taulo za watoto wa kike mashuleni. Sisi tunafanya vitu tofauti, ambapo kama tushaona kikundi fulani kimeenda kutoa mahitaji pale, sisi hatuwezi kwenda pale, tutaangalia jamii nyingine ambayo inahitaji mahitaji, tutapeleka pia. Wanajamii ya Tunduma na nje ya Tunduma pia, popote pale mlipo, tunawakaribisha sana kwenye kikundi chetu, kwa kuwa bado tunahitaji wa watu. Tusaidiane sisi kwa sisi, lakini pia tuone namna gani tunashika mkono jamii kwa watu ambao hawajiwezi.
Kwa majina naitwa Temina Juma Vungwa, Ni makamu katibu katika grupu hili la Nishike Mkono Nitabasamu. Utofauti wetu na makundi mengine ni kama sisi tunajihusisha na mfano mwenzetu ameondoka au ameondokewa na watu wake wa karibu. Pia na kama kuna mwanakikundi mwenzetu anaolewa au anaoa, pia tunahusika na hivyo. Tunawakaribisha sana, nafasi bado zipo na huku kuna upendo. Tunajaliana sisi kwa sisi, tunajali wengine. Nishike Mkono Nitabasamu haichagui dini, kabila, mtu yoyote anakaribishwa.
Kwa jina naitwa Richard Samuel. Mimi niko kwenye kamati ya nidhamu kwenye kikundi cha Nishike Mkono Nitabasamu. Nishike Mkono Nitabasamu ni kikundi ambacho kinahusika na kuwasaidia watu wahitaji, lakini vile vile kupeana connection sisi kwa sisi. Kwa kila jambo ambalo linapotokea huwa kuna baya na kuna zuri. Kuna watu wengine ambao unaweza kukuta wametengeneza kikundi kwa ajili ya kupiga watu, hiyo ndio ipo. Lakini si kikundi chetu kipo kwa ajili ya kusaidia watu, na hiyo imethibitishwa kwa sababu tayari tuna hadi cheti, tumeenda kwa mkuu wa kituo, tuko rasmi, hatupo kijanja kijanja. Napenda kuwakaribisha watu wote ambao wanataka kujiunga na Nishike Mkono Nitabasamu ili tuendelee kuifanya kazi. Hii ni kazi ambayo itakiwa kanisa ifanye, lakini tumechukua sisi sasa tunaifanya.
Naitwa Neema Atupele, ni mwenyekiti wa taasisi ya Nishike Mkono Nitabasamu. Wito wangu kwa jamii kubwa ni kuisapoti Nishike Mkono pindi inapowahitaji na pindi inapoenda kutoa kitu chochote kwa ajili ya wahitaji, tutakapokuja mbele yao waweze kutusapoti.